Vipi?
Poa.
Naona unajikwangua kwangua mama la mama. Eh? Nimechoka leo. Sasa mchezo. Eti. Naomba maji basi. Nichukulie maji kidogo kwanza.
Yaani unapenda umwinyi wewe. Friji sio hapo ulioni ha?
Keti.
Jina langu. Yaani kwenye kitendo cha kunyanyuka hapo, friji hilo hapo. Unashindwa kuchukua maji. Mpaka unitume mimi.
Nimekuomba mke wangu. Nimekuomba kuchukulie maji mimi wewe.
Na mimi ndo nakwambia baba, friji hilo hapo. Usinichoshe. Ah, ushaniharibia muda.
Mume wangu, unajua umenifanyia surprise eh?
Surprise?
Hujaniambia kama unakuja na mgeni.
Ah, huyu sasa hivi bado mgeni tu.
Amna.
Yaani shemeji, mimi bado nina ugeni hapa.
Angenipa hata taarifa hiyo, niandae chakula.
Ah, usijali shemeji, yaani mimi hapa niko nyumbani, sawa?
Sio vizuri. Mume wangu, ngoja nikaandae chakula. Sitaki uondoke mpaka uheshimiwe.
Ah, wewe tena wewe.
Nakuomba please. Mume wangu, asiondoke. Shemeji, dakika kadhaa.
Eh. Ah. Hongera sana kaka.
Asante.
Hongera sana sana sana.
Asante.
Hivi kaka, haya anayofanya shemeji umemfundisha wewe?
Hapana. Haya mambo ni yeye mwenyewe. Kwa sababu shemeji yako ananipenda sana. Sijamfundisha chochote. Kwa sababu ananipenda mwenyewe ndio anafanya hivyo.
Unajua shemeji ni mnyenyekevu, mpole, mkarimu. Wakati mwingine vile ukimwangalia na yeye unaweza ukasema ni vitu viwili tofauti. Lakini unaweza ukamtizama mwanamke kwa kumhukumu tu vile alivyo, lakini mwisho wa siku ukasema ngoja nitafute mwanamke fulani hivi, ukamuona hivi unasema huyu wao, alafu mambo yakawa tofauti.
Kaka, sijatumia nguvu yoyote kumfundisha. Yeye mwenyewe tuna mapenzi yake. Ananipenda sana na mimi nampenda sana, nafikiri ndio maana anafanya hivyo.
Unajua kaka, wewe unajua changamoto ambayo mimi napitia.
Nafahamu. Lakini kaka, nikwambie kitu kimoja. Inatakiwa uvumilie. Unajua wanawake wako tofauti tofauti hapa. Kuna mwingine anaweza akakua mwili akachelewa kukua kiakili. Ni kumvumilia tu kaka. Atajirudi.
Yeah, inawezekana, lakini sio kwa Keti. Keti nimejaribu kila mbinu, kila akili. Nimetumia nguvu zote kama mwanaume, lakini nahisi imeshindikana. Yaani kabisa kabisa nahisi Keti hanipendi.
Hapana. Mimi kwenye swala la kuwa hakupendi sio kweli. Mvumilie. Atajirudi. Unaona? Mvumilie tu atajirudi kaka.
Yaani hapo ndo nashindwa kukuelewa. Unampaje mtu muda mtu ambaye hakupendi eh? Unampa muda mtu hakupendi? Hmm? Unajua Keti ni mwanamke mmoja mzuri, lakini sio mzuri. Ana uzuri wa kuonekana tu, lakini no. Okay brother, mimi nitajua nini nafanya.
Labda nikuongeze kitu. Jaribu kujitahidi dua. Unajua swala la ndoa bwana, Mwenyezi Mungu inabidi alisimamie.
Akasema, usikii nikwambie kitu kimoja. Unajua unaweza ukawa unachukulia hivyo rahisi. Kuna wakati hizo unazosema labda sasa sijui dua gani eh? Tuwafuate wale wanani kina nani kina wanani wanaita sijui wanajiita manabii sijui nini. Unajua mapenzi hayana hivyo bwana eh? Wewe umeniambia hujamfundisha chochote. Wewe uliomba lini dua?
Ndugu yangu, unajua mimi kama ni bahati tuseme haijanitokea mtihani. Unajua mimi nakuonea huruma sana mpaka nafikia kukupa ushauri huo. Unaweza ukafanya jambo la ajabu kaka, baadaye ukajijutia.
No.
Na unaweza ukawa na uvumilivu baadaye ukasema alhamdulillah.
Sihitaji tena ushauri. Labda tunakupa taarifa. Siku yoyote unaweza ukasikia nipo single. Vijana wanasema jimbo liko wazi. Kwa hiyo naweza nikawa labda baada ya hapo nitatafuta mtu ambaye anaweza akanipenda akanihandle.
Kaka, mbona sijakuelewa? Una nini wewe leo?
Huu ndio kweli. Wakati wote naweza nikaachana na Keti.
Kaka, usifanye hivyo. Hayo sio maamuzi sahihi.
Na ndio kweli.
Hebu jipe muda kidogo. Mpe muda na mwenzio kidogo. Anaweza akabadilika.
Huu ndio kweli, siwezi kukuficha. Yaani mimi natamani kile ambacho unapata. Nikikuona hivi mimi naumia.
Sasa hapa mdogo wangu.
Safi, sijui kutoka hapo.
Uko nitokako kwema, si kwema.
Si kwema. Si kama kwa nini?
Mdogo wangu. Yaani mimi kilichonileta hapa, nimechoka kuishi na yule bwana. Ninachotaka mimi tuachane.
Dada ndio kushinda mara.
Yaani nimechoka kuishi na yule bwana. Unajua nimechoka.
Asa, mbona ndio imekushinda bado mapema? Kwa hiyo dada utakufanyaje?
Ndio maana nimekuja kwako nipe ushauri. Ningekuwa naweza kulimaliza mimi mwenyewe nyumbani, ningelimaliza. Hata nisingekuja kwako.
Dada.
Maana kaniganda kama ruba, hasikii ambi.
Hivi dada, unajua kuvunja ndoa ya mtu ni kazi? Leo nitaivunja. Kesho mkipatana mimi mbaya.
Hapana ndugu yangu. Yaani kwenye hili sitakutaja kabisa. Kwanza atajuaje kama nimekuja kwako? Hapa yenyewe nimetoka nyumbani haipo kwenda kazini.
Kwa hiyo utakuniambia kote mnapopita ni yako haipo kabisa kwake.
Yaani kwanza nikimuona tu anavyoingiaga na vile anavyotembea ananikera.
Sio kitu. Cha kushauri mimi hapo sina.
Yaani kwanza kama juzi karudi eti tunakula linaanza kujikolisha koko, nipe maji ya kunywa. Kaniuzi, nimemjibujibu hilo. Yaani kwanza kabaki mdomo wazi ananiangalia, nikamwambia tuniangalia sana.
Wewe kweli umemchoka.
Wewe lakini vituko vyote hivyo hata kuniacha hamna.
Leo kumjibu shemeji
Sijui ana moyo gani ule kaka. Ana roho ngumu.
upendo dada. Na kama hivyo kukuacha vigumu. Ila kuna njia moja tu ya kukusaidia
Ehe, hiyo njia ndo naita.
kama utakuwa tayari. Usijali. Dada una kifua.
Nini tena? Uniamini?
Mimi na mtaalamu wangu. Mtaalamu wangu huyo. Ukimtaka bwana kumvuta unamvuta. Ukitaka kumtoa umemchoka unamtoa.
Wewe.
Kazi kila unachojua wewe unapata hapo.
Aya mama, umeanza lini mdogo wangu?
Dada, hapa mjini dada. Sio tumekaa tu hivi. Mjini kuna mambo mengi.
Haya, sasa sikia mdogo. Huyo mtaalamu yuko wapi? Niko tayari hata sasa hivi.
Dada, narudia tena. Sivunji ndoa yako.
Mdogo wangu, ondoa shaka kuhusu hilo. Niko tayari. Hivi ninavyokuambia, kwanza kitendo cha kutoka nyumbani kuja kwako mwenyewe umeshangaa mimi nakujaga kwako.
Nashangaa dadangu saa hizi bila taarifa, yani iliyonyoka. Napokea mgeni tu hapo.
Kwa hiyo mimi ndo nataka kunipeleke huko kwa huyo mtaalamu.
Sawa, ina shida. Ijapokuwa nilikuwa nimechoka. Nitajitahidi dadangu kupeleka.
Ila mimi sitaki wale wa matunguli tunguli. Naogopa hayo mambo.
Acha masiara bwana.
Hatui matunguli. Ila ukitaka matunguli utayataka. Kwangu mimi
Ah ah. Mimi haya matunguli sitaki. Au ile unapita vichochoro msituni msituni sitaki. Kwa ndo hivyo.
Basi poa.
Lini nije sasa?
Wewe muda wako hata leo hii sasa hivi.
Mdogo wangu. Yaani nipeleke hata sasa hivi.
Mimi sina kazi. Sina shida.
Mimi mwenyewe ndo kama hivi. Basi sawa twende.
Aya poa.
Habari yako?
Safi za kwako.
Salama, sijui kutokako.
Namshukuru Mungu pia.
Naona ujio wako umeshtukiza ghafla.
Ni kweli ghafla. Ila nilimleta dadangu ndio maana ghafla hivi leo.
Naam. Kuna tatizo?
Ndio maana tumefika hapa. Atajielezea mwenyewe.
La kuangalia au atajielezea?
Atajielezea mwenyewe.
Karibu dada.
Asante.
Nakusikiliza.
Mganga, mimi nimekuja. Shida yangu kubwa inayonileta hapa, nataka niachane na mume wangu.
Vipi, mmegombana?
Hapana.
Kuna mfumania au kuna mgogoro wowote hapo kwenu?
Sina maana hiyo. Yaani ni mimi tu mwenyewe sitaki kuwa naye, yaani naona kuna vitu tu tumeshindwana. Hapana.
Anakupenda tu, anakujali na kuheshimu.
Ndio.
Basi subiri.
Sawa.
Shika. Nimeona. Nimeona mna mali nyingi sio sana. Mmejenga. Ndio?
Ndio.
Sasa nitakusaidia.
Nitashukuru sana mganga.
Lakini kwa masharti. Je, uko tayari?
Niko tayari kwa sharti lolote.
Sharti lenyewe natakiwa ukampende sana mume wako.